Kila tarehe 19 ninapanda miti mashuleni. Na ni kwa nini tunapanda miti, na hasa miti inayopanda mashuleni ni miti ya matunda? Tunalo tatizo kubwa sana la udumavu kwenye mkoa wa Ruvuma. Lakini udumavu unaathiri sana elimu, kwa sababu ukuaji ndio unaathiri na elimu yenyewe. Tukaona tuokoe kizazi chenu ambao nyinyi mmepata nafasi ya kuja shule, lakini kupitia kwenu mtapeleka ujumbe vizuri kwa wazazi wenu na familia inayowazunguka. Na najua hata nyinyi hapa mnatakiwa mle chakula ambacho kina yale makundi yote sita, lakini kuna wakati hamkipati tu chakula. Kuna wakati kulingana na wingi wenu matunda hamyapati. Lakini tukishapanda miti ya matunda kama hivi, ni rahisi sasa yale matunda kutumika na wanafunzi atakapokuwa tayari. Lakini la pili, nimekuja nizungumze na nyinyi muone fahari kuja kwenye shule kubwa ambayo imepewa jina la Mheshimiwa Rais. Na unapokuwa unasoma kwenye shule ambayo imepewa jina la kiongozi, ni heshima kubwa. Ni heshima ambayo haitakiwi nyinyi kuifanyia vibaya wala kuifuja. Ni heshima ambayo tunataka tukiona matokeo kama ni ya Form 5, hatutaraji kuona shule ambayo imepewa jina la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna wakati kuna unaitafuta shule ili uitafute kwa haraka, geuza karatasi. Yaani kutokea chini kwenda juu ndio unaipata kwa haraka. Kwenu nyinyi sitarajii shule kuwa hivyo. Lakini tumie fursa hii kuwakaribisheni, karibuni sana. Ni shule ambayo imejengwa katika shule ya kisasa zaidi. Ni shule ambayo bado tunaendelea na ujenzi wa bwalo, ambalo muda mfupi ujao tukikamilisha bwalo kila kitu kitakuwa kiko tayari. Mazingira ni mazuri. Lakini nyinyi ni watoto wa kike ambao tunawategemea nyinyi, na kila mtu hapo alipo ana ndoto yake. Na ndio maana nilipoulizwa wangapi wanataka walimu, wamenyanyua wachache, au sio? Na hiyo ni ndoto ya kwake. Lakini ni nyinyi wenyewe mnatakiwa mjichunge ili msome. Nyinyi wa form 5 mnatakiwa muwe kiigizo chema kwa wale watoto wa form 1 wa O level, ili watamani na wenyewe kuja kuwa kufikia kule nyinyi mliko. Nyinyi ni kama swara mnawindwa, lakini siku zote nyinyi wenyewe jinsi ulivyotoka nyumbani kwenu unatakiwa ujikinge na mambo yote haya. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mnapata elimu, na sio elimu tu, elimu iliyo bora, ili muweze kufikia malengo yenu.
Wengi wetu kiukweli tulipofika hapa hatukutegemea kama mazingira tungeyakuta kama yalivyo, kwa sababu tulitegemea shule nyingi tunavyoenda mpya, aidha tukute walimu majengo yasiwepo, au tukute majengo walimu wasiwepo. Lakini tulipofika hapa wengi tulishangazwa sana, kwa sababu tulikuta kila kitu, walimu, majengo, maji pia. Tunaishukuru RUWASA chini ya meneja wake, maji sisi tunayo ya kutosha, lakini pia meneja wa TANESCO wa wilaya tunakushukuru kwa sababu kila kitu hapa kipo. Asanteni sana. Lakini kwa upande wengine tunapenda kuishukuru, tunaomba ufikishe shukrani zetu kwa Wizara ya Elimu kwa sababu umetuletea walimu ambao wanajitihada sana usiku na mchana, huwa wanatufundisha, lakini pia wanatulea kama mabinti zao. Tunashukuru sana walimu chini ya madamu wetu, Madam Chilumba. Lakini pia haitapendeza pale tusipowashukuru watu wafuatao: mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya, lakini pia afisa elimu wa wilaya elimu sekondari. Tunawashukuru sana kwa sababu muda mwingi wanatumia kuja kututembelea hapa na kuangalia tunavyoishi. Tunasema asante sana. Lakini pia wa kuwashukuru ni wengi, muda ni mchache. Tunatambua jitihada za wadau wote, tunawashukuru. Kuwataja wengi hatuwezi, lakini pia tungependa tuishukuru jeshi la polisi kwa sababu hapa tunaishi kwa amani, hakuna kesi yoyote inayotokea, tunaishi kwa amani hata kama tuko nje kidogo ya mji. Tunashukuru.